Tia shida pale ambapo utashindwa kuchukua pambano mkanda huu.
Si hayapo mawazo hayo kwanza katika fikra yangu. Mimi nimejiandaa vizuri chini ya kocha Hamis Mwakinyo na Amos Nkondo, kocha Moma. Makocha wote wanaamini uwezo wangu, wanaamini akili yangu, wanaamini kitu nitakachokwenda kukifanya kesho. Kwa hiyo mimi nategemea ushindi, sio vinginevyo.
Unazungumzaje pambano haya ambayo yanaandaliwa na Jackson Group?
Jackson Group wanajitahidi sana, na pia kwa mwenendo wanaoenda nao watabadilisha kabisa tasnia ya boxing, na hii itafanya maboksa wengi wenye akili za kipumbavu za kufikiria kupigana nchi na wanaweza wakapanua wigo wa akili kimchezo na hata ki future baadaye, ili isiwe future zako za kufanya vitu hapa hapa nchini. Hii itafanya watu kama wakina Amos, wakina Hamis Mwakinyo, makocha wengine ambao watakuwa wanaona wanaweza kutengeneza mabondia Tanzania na wakaweza kufanya maajabu katika nchi za mabondia wakubwa.
Kutokana na pambano hili, kuna pambano lingine ambalo linakuja ama tutarajie pambano lingine?
Mimi nadhani sponsor na uongozi wangu ndio una taarifa zote za kila kitu. Mimi kitu ninachokiona ni pambano kwanza nishinde, Mungu anivushe salama, alafu mambo mengine yataendelea.
Unaambiaje Watanzania ambao wanatarajia kuona kesho ukichukua mkanda?
Mimi naomba Tanzania kesho mapema tu wasisubiri hata saa 2, saa 1 tu wakae katika visimbuzi vyao vya Azam, waangalie, na ambao hawajalipia walipie, wastarehe, waone namna gani Mwakinyo atakuja katika ujio mwingine tofauti chini ya makocha wawili hao. Naamini hakutoharibika kitu kabisa.
Shukrani.
Asante sana.
Mara nyingi mabondia inakuwa kama kuna kambi, yani watu wa Mabingwa, watu wa Tanga, lakini hakuna ushirikiano wa Morogoro. Lakini pia umeonekana pia pambano lako bondia wengi sana kutoka Mfaume hapa, kutoka Dar es Salaam, sehemu nyingine, lakini watu wa Kijiji akipita Kiveri katika pambano la Mwakinyo na pambano la Tanzania. Kwako umeipokeaje mwamko kutoka kwa bondia zako?
Mimi naona ni sawa na tunapaswa wote kuishi hivi, japo uongozi wa kamisheni yetu ulipaswa kutengeneza utaratibu ambao ungefanya mabondia kwa sehemu ya maisha, yani tuwe ndugu, tuwe family nje ya boxing, kama ambavyo wanafanya wenzetu Marekani. Watu wanasapotiana, na ina maana kama mimi nikiwa na fight naweza kuweka kempu Morogoro, naweza kuweka kempu kwa Cheka, naweza kuweka kempu kwa Mfaume, naweza kuweka kempu kwa mtu yoyote, yani kwamba isiwe ndugu. Lakini sasa ule Utanzania na ule Uafrika ndio ule kwamba yule kwa sababu mimi nataka kumchallenge kwenye weight yake, basi hata salamu tusisalimiane, haifai. Kwa hivyo inabidi wote tuishi sports, na hata mimi wanapokuwa wanapigana na kuwa nawatakia heri, kwa sababu wanapopoteza yeye imepoteza taifa la Tanzania, wana michezo wa Tanzania wameingia unyonge, wakizungumzia wana michezo wa Tanzania ni pamoja na mimi. Kwa hiyo naamini uwakilishi wangu vizuri ni pamoja na wao. Kwa hiyo mimi ninavyojitahidi kutumia nguvu kubwa ya kupambana na kufungua njia katika masponsa ambao wanawekeza, hii sio kama baadaye Mwakinyo akiacha kupigana na sponsor watasimama, bali itakuwa wameona tayari kuna nafasi za kuweza kusaidia Mwakinyo wengine ambao hawajajulikana na wengine ambao hawakutegemewa kama wangeweza kuwa mabingwa. Lakini hii ndio njia ambayo tumeifungua sisi ili kutengeneza watu wanaokuja wasipate tabu kama ambavyo tumepata sisi.